Delocalization ni ile ambayo sana sana imekuwa ikiwahusu walimu, ya kwamba mwalimu alikuwa anafanya kazi Kisumu, anatolewa pale Kisumu, anaambiwa sasa utaenda upande za Mandera ama unaenda kufundisana shule huko Machakos.
Sana. Ndio. Ndio.
Na Millie anasema ya kwamba hicho ndio kitu ambacho kitakuwa chanzo cha Third World War. Mbona anasema hivyo, Luchivya?
Mbona nasema hivyo?
Anasema ya kwamba wakati unapotoa mwalimu karibu na familia yake, wakati unamtoa karibu na watu wake, anaenda sehemu mwingine.
Ndio.
Na huyu mwalimu alikuwa ni mwalimu ambayo yuko nini hii sexually active.
Eh.
Yeah, okay, si kama wewe unajua ulisearch hapa. Tuseme bado ni mtu kijana bado mdogo, kijana barubaru, ama mwanamke tu ndio wamefanya tu harusi, wako tu na katoto kamoja ama tutoi tuwili tudogo, bado wanataka kujaribu watoto wengine.
Barubaru. Yes.
Umeshachukua huyu mwalimu, umemtoa mahali, umemtoa, umempeleka area ingine, Luchivya haelewi, hajui, anaenda sasa kufundisana Ukambani, chakula ya huko kwanza yeye hujazoea, kuna vitu vingi ambayo hajazoea kule, anaenda anakuwa lonely, ana miss familia yake.
Anaenda Kitui Ukambani. Ndio. Ndio.
Sasa inabidi ya kwamba yule ambaye amebaki Kisumu anapata mtu. Wewe ukiwa Machakos pia unaenda unachukua kandenda pale Machakos.
Yes.
Anasema ya kwamba delocalization itakuwa chanzo cha Third World War, ya kwamba TSC iangalie kwa kina sana kabla hijaanza kutransfer walimu left, right and center.
Yes. Yes.
Na ikanifanya nifikirie, Luchivya, because si kazi ya walimu peke yake ndio watu wanapata transfer. Polisi anapata transfer, wanajeshi wanapata transfer, anatolewa hapa anapelekwa pahali tofauti.
Wanajeshi.
Inakuwa ni kweli ya kwamba hicho kinakuwa chanzo cha familia kwanza kuvunjika?
Yeah.
Hiyo ndio swali yangu.
Yes.
Is it really true? Ningependa labda msikilizaji aniambie kweli, mimi nilikuwa na mzee wangu na wakati alipopigwa transfer ile ndoa yetu ikawa ni kama inavurugika, ikawa inavunjika.
Yes.
Hadi sasa vitu havijawahi kuwa sawa. Mimi ni daktari, nilipatiwa transfer, imebidi nichukue mpango wa kando kwa sababu kule ninakuwa lonely, sina mtu, bibi yangu yuko mbali, sijui nifanye aje.
Ndiyo. Leta ujumbe msikizaji, utuambie kama hii delocalization ina encourage jameni extramarital affairs miongoni mwa hao walimu na huenda ikavunja ndoa. Leta ujumbe kwenye 20005. Tuseme.